Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amani ya Bwana iwe nasi. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa muda tena kama na huu. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa pumuzi ya uhai. Kwa majina naitwa kwa jina la Gilene Mopero. Ninataka tusome neno la Mungu, lakini kabla tujasoma neno la Mungu, nataka tumuombe kwanza Mwenyezi Mungu. Tuombe kibali kutoka kwa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Tuamini ninapoomba. Baba yetu uliye mbinguni, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Baba, katika utatu wewe ni umoja. Ni wakati mzuri ambao Baba tunataka kusikia kutoka kwako. Neno lako linasema ya kwamba katika kitabu cha Yeremia 33 mstari wa 3 ya kwamba nikuite na wewe utaniitikia. Baba, ninakuita upate kuniitikia, ninakuita upate kuniongoza, maana mimi siwezi bila wewe. Peke yangu ni kama gari ambayo haina mafuta, maana haiwezi katembea kamwe. Baba, acha nipotee wewe uonekane. Baba, ikibidi nyamanze wewe unene ndani mwangu. Asante Yesu, Simba wa kabila ya Yuda. Baba, hakuna aliye kama na wewe. Baba, upate kuanza pamoja na mimi na ukapate kumaliza pamoja na mimi chini ya mkono wako ulio hodari. Ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tunaomba na kushukuru. Amen, amen. Bwana Yesu na asifiwe. Tunakwenda kusoma leo katika kitabu cha Marko, mlango mkubwa ni Marko 13, lakini tutaanzia ku 31. Tutasoma kwa uwezo wa Bwana. Neno la Mungu linasema hivi: mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Jina la Bwana libarikiwe. Topic yetu ya leo inasema ya kwamba kesheni usije ukaingia majaribuni. Jina la Bwana libarikiwe. Neno la Mungu linasema ya kwamba Marko 13:31, mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Katika ulimwengu ambao tunaishi, wala siku hizi ambazo tunaishi, ni siku ambazo ziko za hatari sana. Jina la Bwana libarikiwe. Unamwona mtu yuko nafariki angali mdogo, lakini neno la Mungu litadumu milele. Jina la Bwana libarikiwe. Tunapata pesa, lakini pesa tunaziacha. Jina la Bwana libarikiwe. Unaweza ukakuwa na magari, unaweza ukakuwa na nyumba, yani una pesa kabisa, lakini zile pesa haiwezi zikakusaidia. Jina la Bwana libarikiwe. Zitakusaidia kwa muda mchache tu, lakini ni neno la Mungu ambalo litakaye dumu milele. Jina la Bwana libarikiwe. Wapendwa, kuna wakati tunakamata muda wetu wote tunaitia kwa vitu vya ulimwengu hadi tunajisahau peke yetu jinsi tunavyoishi. Tunajisahau ya kwamba ijapokuwa tunapata hivi vyote ambao tunavyo, pesa, mavazi, tunasahau ya kwamba kuna siku tutaacha haya yote. Jina la Bwana libarikiwe. Ninajua hii ni somo ambao wengi hawezi wakataka kusikia. Wengi wanataka wasikie kwamba mtabarikiwa, wengi wanataka wasikie kwamba utaolewa, wengi wanataka wasikie kwamba utasafiri. Hayo ndiyo mahubiri wengi huwa wanataka kusikia. Lakini tunasahau ya kwamba ijapokuwa ukipata hivi vyote, lakini ukikosa ufalme wa mbinguni utakuwa mgeni wa nani mpendwa? Tuseme leo una pesa, leo uko tajiri, leo unatembeza magari ya kifahari, leo unakaa vizuri, maisha mazuri kabisa, lakini unashindwa kujiuliza, ijapokuwa nina hivi vyote, je, nimeshaandaa nafasi ambapo nitaenda? Tunasahau ya kwamba tuko wa kupita. Jina la Bwana libarikiwe. Mbingu na nchi vitapita, lakini neno la Mungu litadumu. Jina la Bwana libarikiwe. Wapendwa, tafuteni uso wa Bwana. Siku ambazo tunaishi kweli hatuwezi tukaweza bila Mwenyezi Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Mstari wa 32 nasema hivi: walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuae, hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba. Jina la Bwana libarikiwe. Siku ile ambayo mwana wa Adamu atakuja, hakuna aijuae, hakuna haijuae. Ni baba hajui, ni mama hajui, ila ni Baba aliye mbinguni ambaye ni Jehova Yawe. Jina la Bwana libarikiwe. Mke anaweza kuwa hajui, mimi sijui, ni Mungu pekee ndiye anayejua. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana unaambiwa ya kwamba kesheni usije ukaingia majaribuni. Mungu atusaidie sana. Lakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuae.
Kwa sababu unaweza kuwa ukikaa sasa hivi na siku yako inafika tu vile. Ndio maana uko unakuwa tayari kila wakati mpendwa, kwa sababu siku ile na saa ile hakuna aijuae, hakuna aijuae. Hata malaika walio mbinguni hajui, ila Baba, ila Mungu wetu ndiye anajua siku ile wala saa ile. Jina la Bwana libarikiwe. Maana maandiko yanatuambia kwamba kuna wakati mmoja atakuwa analala kitandani, mmoja atanyakuliwa, mwingine anabaki. Sasa wewe, je, uko tayari? Mwana wa Adamu akisema kuja sasa hivi, uko tayari kumulaki? Wala unakaa tu ukikaa mambo ya ulimwengu, ukienjoy maisha, unafikiria kwamba ni yale tu ndio utaishi. Iko siku ambayo utakayeacha dunia hii. Ni maisha gani ambayo unayaishi? Je, huo unatenga muda wako kusoma neno la Mungu? Huo unatenga muda wako ukimuomba hata Mwenyezi Mungu? Tujitahidi sana wapendwa, jina la Bwana libarikiwe. Mwana wa Adamu karibu kuja. Wengi wanakuambia tangu mulianzaga kusema mwana wa Adamu anakuja anakuja, yuko wapi? Kesheni usije ukaingia majaribuni, kwa sababu siku ile wala saa ile hakuna aijuae, hata malaika mbinguni hawajui, ila Baba, ila Mungu wetu pekee ndiye anayejua. Jina la Bwana libarikiwe. Kesheni msije mkaingia majaribuni. 33 inasema hivi: angalieni, kesheni, ombeni, kwa kuwa hamujui wakati ule atakapokuwapo. Unaambiwa kesheni, kesheni ukiomba. Jina la Bwana libarikiwe. Kesha ukiomba, kesha ukitafuta uso wa Bwana, kesha ukisali. Jina la Bwana libarikiwe. Hapana kupoteza muda wako huko unafanya mambo yasiyofaa, unaangalia vitu visiyofaa, unafikiria kwamba utaishi hapa siku zote. Shauku ya Mungu ni kwamba siku moja tuone ufalme wa mbinguni, na itakuwa furaha sana. Na ndiposa ukiangalia makanisa yanapiganisha huku na huku watu waokoke, lakini ibilisi na vile vile kunafanya kampeni wapate watu ambao watakao wajoin nao pia vile vile. Sasa huko unatenga muda wako namna gani? Unatenga muda wako ukimtafuta Mwenyezi Mungu? Wala wewe unakaa tu ukichonganisha watu, unakaa tu ukifanya mambo yasiyofaa, unakaa ukitembea katika njia ambazo humpendezi Mwenyezi Mungu. Unasahau ya kwamba tuko wa kupita, unasahau ya kwamba kila mtu ambaye aliyezaliwa na mwanadamu siku zake za kuishi hapa si nyingi. Mpendwa, kesho usije ukaingia majaribuni. Mche Bwana, tenga muda wako, sema neno la Mungu, tenga muda wako, omba, maana usipoomba utaingia majaribuni. Neno la Mungu linasema ya kwamba na wapenda wampendao na watakao mtafuta kwa bidii watamuona. Jina la Bwana libarikiwe. Tuachane na mambo ya ulimwengu, tuachane kuchonganishana, tuache chuki, tuache majivuno, tuache kiburi. Kesheni usije ukaingia majaribuni. Kesho ukitafuta uso wa Bwana, maana siku ile wala saa ile hakuna aijuae, ila Baba yetu aliye mbinguni ndiye anajua. Asikuja kukute katika mambo ambayo yasiyofaa, asije kukute kwenye nafasi ambayo isiyofaa, ambayo haimpendezi Mwenyezi Mungu. Unafikiri ya kwamba tuko watu wa kuishi hapa? Hatuko watu wa kuishi hapa, lakini itakuwa furaha sana utakapomlaki Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Ni hayo tu ndio nilikuwa nayo. Mwenyezi Mungu awabariki, Mungu awatende mema. Nitakwenda kuomba ninapomaliza. Baba yetu uliye mbinguni, mtakatifu wa watakatifu, Baba, ninakushukuru, ninakuinua, ninakuabudu na kulisifu jina lako. Jehova, ninasema asante kwa neno hili. Baba, uendelee kubariki kila umoja ambaye atakasikia neno hili. Kama kuna umoja ambaye alikuwa akitenda mambo yasiyofaa, kama kuna umoja ambaye alikuwa akitembea katika njia isiyokupendeza, Baba utusaidie, maana safari ya kwenda mbinguni hatutaiweza bila wewe. Tunajua kwamba shauku yako ni kwamba siku moja tupate kukulaki wewe, Baba yetu uliye mbinguni. Baba, tushike mkono, usituache, mfalme wa amani. Hatuwezi bila wewe Jehova. Maisha yetu bila wewe haiko kitu Baba. Baba, utushike mkono jemadari. Asante Baba. Baba, tunakushukuru, tunasema asante kwa upendo wako. Tunasema asante kwa sababu ulitupenda zaidi hadi ukamtoa mwanao wa pekee aje akomboe ulimwengu, ili kila anayekuamini asipotee bali auone uzima wa milele. Jehova, tunasema asante kwa upendo wako. Tunasema asante kwa neno hili. Acha neno hili likae ndani mwetu. Asante Jehova. Baba, tunakuinua. Baba, tunakuabudu na kulisifu jina lako. Baba, ubariki madhabahu haya ya Nuru ya Ulimwengu.
Baba, uendelee kuyainua na kuyapeleka kwenye viwango vingine. Ninachojua ni ya kwamba ulichokianzisha wewe na utakwenda kukimaliza. Jehova, ninakushukuru kwa yote, mfalme wa wafalme. Ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu naomba na kushukuru. Amen, amen.